Vijana katika kaunti ya Trans Nzoia wameelezea kutoridhishwa kwao na uteuzi wa vyama vya kisiasa kwenye nafasi za viti maalum vya uakilishi katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Wanasema uchaguzi mkuu uliopita ni vijana 5 pekee walichaguliwa na walitarajiwa wangepewa nafasi za uteuzi. Colin Shitiabayi anaungana nasi mbashara kutoka kaunti ya Trans Nzoia, hususan mjini Kitale.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna baadhi ya vijana ambao wanahisi kwamba hawajapata fursa kikamilifu ya kuwasilisha masuala ya vijana katika bunge hili, japo ukiangalia nyuma yangu ni matayarisho tu ya vikao vya bunge ya kaunti ya Trans Nzoia. Kuna wafanyakazi wanafanya usafi usafi kidogo ili kuhakikisha kwamba wale wabunge katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia watakapoingia katika bunge hili wataanza kutekeleza wajibu wao ipasavyo bila kusumbuliwa na uchafu wa aina yoyote. Lakini swala kuu hapa ni vijana ambao wanalalamikia kwamba ile uteuzi maalum wa vyama vya kisiasa bado havijawalenga, kwani hadi kufikia sasa ni kijana mmoja tu ndiye amepatiwa uteuzi maalum, huku ikizingatiwa kwamba kwenye uchaguzi mkuu uliopita ni vijana 5 pekee ndio walichaguliwa kuingia katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia. Hivyo basi masuala ya vijana huenda yakakosa kuangaziwa ipasavyo. Na hapa niko na viongozi wa vijana. Je, nyinyi ndio karibia tu, nyinyi ndio hamkupigia vijana kura ipasavyo, ama ni swala lipi lilifanya vijana pia yale vyama vya kisiasa pia kutowapatia kipaumbele katika uteuzi maalum?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwa uchaguzi ambao umeisha, unapata ya kwamba si vijana wengi ambao waliweza kusimama kwa viti mbalimbali za kisiasa, haswa hii ya county government parliament, because unapata vijana wengi, unapata siasa, ukienda kusimama kura lazima ukuwe umejipanga haswa kifedha, na unapata vijana wengi hawakuwa na hiyo fedha. Pili, kwa hii mambo ya nominated MCAs, unapata chama mingi ilikuwa inarudisha kwa jina ya cha kimtaa, walikuwa wanarudisha mkono kwa wale wazee ambao walisaidia hizo chama kuzipopularize na kutafuta kura ya wale ambao walikuwa wanasimama hizo chama. So unapata vijana wengi hawakuwa wanasaidia hizo chama haswa financially. Unapata kazi yao ilikuwa maybe kucampaign tu kwa vitongojini na maybe kwa social media, lakini wale wazee ambao wamepewa viti za nominated MCAs unapata wao ambao walichangia zaidi haswa kwa upande wa kifedha kwa wakati wa siasa ambao umekwisha.
Pengine umetuambia, unasema vijana wengi hawakuwa na pesa kuwania viti mbalimbali katika taifa hili. Tumeona kule Nakuru kuna jamaa alikuwa anachota mchanga na akafanikiwa kuwa MCA. Nyinyi vijana ni kwa nini msisimame viti hivyo bila kungojea kuteuliwa ama kukuwa nominated na vyama vya kisiasa?
Unapata kwamba ni ukweli umesema kule Nakuru kulikuwa na kijana ambaye alipigiwa kura hata kama alikuwa na campaign akitumia punda. Hiyo ni ukweli. Lakini ukiangalia Kenya mzima, uangalie vijana ambao wamepata hizi viti kupitia kwa njia kama hiyo, kulingana na hali ambao walikuwa nao ni wachache sana. Utaangalia labda Kenya mzima unapata ni maybe 1% ama 2% ya vijana ambao walifaulu kupata hivi viti na hawakuwa na fedha ya kukampeni.
Tukienda mbele, je, ni nini sasa mtafanya ili kuhakikisha kwamba uwakilishi wa vijana katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia liko katika hadhi yake hali ya juu na vijana wanapata fursa katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia?
Kitu ambayo tunaweza fanya kwa wakati huu ni kutumia wale vijana ambao wamefaulu kuingia kwa county assembly, tuwatumie ili kwamba tuweze kusukuma gurudumu la mahitaji ya vijana. Unapata kwamba hata kama ni wachache ambao wako huko, tutafanya juu chini ili tuweze kuhakikisha kwamba sauti ya vijana inasikika, na kwa any bill inataka kupitishwa katika county assembly, tutakuwa tunahakikisha kwamba public participation haswa ya vijana imehusishwa na pia imezingatiwa kikamilifu.
Ogutu, wito wako ni gani kwa vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba vijana pia wanapata fursa ya kuteuliwa au kuwa nominated MCA?
Asante sana. Mimi wazo langu kuhusiana na hili ni kwamba fairness inaweza kuwa tu kama kwamba party nominations zinaweza kuwa zinafanywa katika kwa uhaki, ili wale viongozi wa chama wasiwe wanataka ku reward relatives wao ama wale watu ambao wanawapendelea kwa njia moja ama nyingine, ama inapewa wale watu ambao wana fedha. Lakini kwa mtazamo wangu ni kwamba vijana wenyewe ndio adui ya vijana.
Kijana akisimama, wenyewe wanajua ya kwamba huyu kijana hana kakitu, lakini utapata kwamba vijana wenyewe wale wanarudi kutaka kwanza kakitu kutoka kwa kijana mwenzao ili kwamba wakaweze kumpatia ile nafasi ya kumsupport ili aweze kuwa kiongozi. Lakini mimi pia ni mapendekezo yangu aswa makubwa sana ni kwamba ndio vijana wetu wakaweza kupata nomination ambayo inawapatia fair representation. Basi kungekuwa na policies from county levels zile zitakuwa zinaruhusu participation ya vijana, kwa sababu vijana wenyewe wanajua katikati yao ni nani ana uwezo zaidi ya mwingine na ni nani anaweza kawawakilisha vizuri. Hivyo basi ingekuwa jambo kama hilo litapewa kipaumbele, na sisi tunataka kushinikiza gavana wetu ambaye tunaamini sana anaweza kufanya yale. Hiyo haihitaji sheria, lakini policies zikiweko ya youth policy, basi zikiwa implemented, inamaanisha ya kwamba sisi kama vijana tutakuwa kipaumbele kwa kuhakikisha ya kwamba mahitaji na masuala ya vijana imeshughulikiwa kikamilifu.
Na wacha nikuulize swali langu la mwisho. Je, vijana watano ambao tayari wameingia katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia kwa kuchaguliwa, hao vijana je, una matumaini kwamba wana uwezo kuwasilisha masuala ya vijana katika bunge hili?
Siwezi approve kabisa kabisa kwamba vijana wale ambao wameteuliwa sasa katika county assembly kwa hizi nyadhifa tano ambazo zimepeanwa watakuwa na uwezo. Uwezo utakuwepo tu kama vijana hawa watafanya maamuzi ya kufanya kazi na vijana. Na sisi tunataka kuchukua muda huu wa miaka 5, hatutaki kupingana na wao kwa sababu tayari wameshapewa nominations. Kitu ambacho tunataka kufanya sisi, tunataka kuwe na vikao maalum yetu sisi na wale vijana ambao wameteuliwa. Tunataka tuwapatie mapendekezo yetu sisi kwa ujumla kama vijana hapa Trans Nzoia, ili kwamba wao kwa sababu wameshikilia nafasi za mbele kwa ajili yetu sisi, basi wahakikishe ya kwamba misingi yetu, mjadala ambao sisi tunapendekeza kwao ndio watakuwa wanajadili katika bunge hili.
Asante. Lucky, labda wa mwisho tafadhali kwa sababu ya muda. Je, wito wako ni gani kwa vyama vya kisiasa kuhusu uteuzi wa vijana katika viti maalum katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia?
Mimi kama kijana mmojawapo mpiga kura wa Trans Nzoia hapa, naona kwamba kuna ubeberu ambayo ilianza kitambo ambayo haitambui vijana. Ni wito langu tu kwa wanasiasa ama kwa vyama ya wanasiasa na hiyo Registrar of Parties. Waruhusu vijana tuandike bill ambayo itasaidia vijana kwa kila party, at least wapewe nominations kama 2, 3, 4, jinsi ambavyo women rep, hiyo kiti ya women rep walipewa na saizi wanapigania hiyo kiti yao wenyewe, pia vijana wapewe kiti yao. Hivyo ndo vile ninaweza ambia wanasiasa na vinara at least ukwenda hiyo bill, na wale wabunge wetu wa Trans Nzoia hopo kama wanatusikiza, hiyo ndio bili ya kwanza ya kupitisha kwa bunge ili vijana wapate haki yao. Lakini tukienda katika ubabe ya siasa, nani ndio nani, vijana sisi tutaangamia na tutabaki tu kuwa wezi, tutabaki tu kutumiwa kupiga watu na kuiba kura.
Anasema tukienda katika ubabe wa kisiasa basi vijana labda hawatakuwa na lao katika bunge la kitaifa na pia bunge la kaunti, kwani hadi kufikia sasa katika bunge la kaunti ya Trans Nzoia ni vijana watano pekee waliweza kuchaguliwa kwenye uchaguzi uliopita, huku mmoja pia akiteuliwa na vyama mbalimbali kuwakilisha vijana katika bunge hili. Na pia vijana hawa wanasema watawapatia fursa wale vijana ambao wamepata fursa kuingia katika bunge hili ili kuhakikisha kwamba wanaleta zile policies za kuwasaidia vijana kuimarika kibiashara na kuimarika kimaisha katika eneo hili. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai. Tunaelekea mapumzikoni, lakini pale studioni Nimrod ana mengi zaidi.